Jibesi sehemu hii tuongee ukweli kabisa kuhusu CEO mwenyewe wa Wasafi Diamond.
Moja. Nani? Diamond.
Diamond. Sijui unanielewa?
Ndio.
Diamond ana Hamisa, ana Zari, ana Tanasha, hao wote wana watoto.
Ehe.
Kwa wewe mwenyewe binafsi, uliopo karibia na familia, nani mwanamke anamfaa Diamond?
Wewe haupo karibu na familia.
Nipo karibu, ndio maana tuna discuss mimi.
Sasa unajitoa tu.
Tuna discuss mimi na wewe.
Haya.
Uona nani anafaa? Nani anamfaa Diamond mwenye hawezi kumpa stress, yani unaona sasa huyu mke mwema kati ya watatu. Akikwambia leo Juma naomba unichagulie nirudiane na nani? Unachagua nani Juma?
Sasa si.
Hey. E bwana, unaweza kuona basi shughuli ambavyo imeweza kuwa nzito sana mpaka kwa wale wa Mbeya na mpaka kwa hawa wa Mbeya ambaye ni Aristote, lakini pia Juma Lokole. Umeona the way ambavyo wamekuwa wakirushiana mpira kutokana na kitu ambacho kipo kati ya Baby Mamas wa Diamond Platnumz, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch, lakini pia Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto. So bana, kila mmoja alikuwa akisubiria jibu la Juma Lokole kutokana na vile ambavyo yeye ameweza kuulizwa kwamba vipi kwa yeye jinsi anavyoona, bila kujali the way ambavyo yeye angeweza kuchukulia, bali mfano sasa Diamond Platnumz Simba angeweza kusikiliza ushauri wa Juma Lokole. Je, Juma Lokole angetoa ushauri gani kati ya kumwoa Tanasha Donna Oketch ama kumwoa Zari the Boss Lady ama kumwoa Hamisa Mobetto? Swali hilo bwana ni swali gumu sana kutoka kwa Juma Lokole, kwa sababu tumeona wote baada ya kuulizwa kwamba ikiwa wewe ukiwa karibu na familia ya Diamond Platnumz Simba, je, ungeweza kuwa katika upande gani kati ya wale baby mamas wa Diamond Platnumz ambapo Aristote aliweza kuwataja? Na baada ya kusema hivyo, basi Juma Lokole naye akaweza kumgeukia Aristote na kumwambia kwamba hivi wewe unasema kwamba mimi nina ukaribu na familia ya Diamond Platnumz. Je, wewe Aristote haupo karibu kweli na familia ya Diamond Platnumz? Na hapo ndipo ambapo utaona the way ambavyo Juma Lokole ni kama vile ameweza kukwepa swali hilo hapo la Aristote kutokana na kumwambia kwamba aweze kuchoose one of the best girl kati ya wale watatu ambao ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, na aweze kuchagua yupi ambaye ataweza kuwa mke wa Diamond Platnumz. Kama ni wewe mtazamaji wangu, hivi ungemchagua nani kati ya Hamisa Mobetto, lakini Zari the Boss Lady au Tanasha Donna Oketch? All in all, wote wana play part as a mama kwa Diamond Platnumz Simba, na hauwezi kusema kwamba hakuna eti asiyefaa kati ya wale watatu, bali tu ni kwamba ni kama vile wote wale wameweza kuzidiana na kila mmoja amekuwa na tabia zake, behavior zake, na ni kutokana pia na mazingira ambayo tunajua kila mmoja ameishi katika mazingira yake, lakini pia kila mmoja ametoka nchi yake. Tunaona Tanasha Donna Oketch ametoka kipande cha Kenya pale 255, lakini pia Zari the Boss Lady ikiwa origin yake ni Uganda, japo ni mmoja kati ya watu ambao tunawaona kabisa wakiwa wanapenda sana kubeng kipande cha South Africa. Lakini pia bwana, bila kusahau Hamisa Mobetto Misa ni mmoja kati ya mabinti ambao wamezaliwa hapa hapa Tanzania. So unaweza kuona condition tofauti tofauti na wote wana behavior za nchi tofauti tofauti. Tanasha Donna Oketch bwana, tuanze naye kwanza. Tabia zake ni anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao ni watulivu, lakini pia ni hasla kwa upande wake. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao Hata kama unaweza ukamkanyaga lakini akaumia ndani ndani, si yule mtu ama si yule binti ambaye yeye angeweza kukuonyeshea yale makucha yake kutokana na situation ama kutokana na kitu kibaya ambacho kingeweza kuhappen kwa upande wake. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kwanza pia ni wasanii na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya hustling kubwa sana na kuhakikisha kwamba mziki wake kila kitu kinaenda safi sana kwa upande wake, na hiyo hapo ndio sifa ya Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri, na Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja amekuwa akimchukulia, the way ambavyo amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akipenda kila mtu, lakini pia akiheshimu kila mtu. So tumeona hakunaga maneno mengi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Zile kiki za hapa na pale pia mara nyingi sana zinakuwaga hazipo. Na hapo tumegusia tu kwa upande kidogo wa Tanasha, lakini pia Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz, mtoto wa kiume ambaye jina lake ni Nasib Chuno, Nasib JR, ambapo Mama Dangote mwenyewe hupenda kumuita Tom Kaka, lakini pia watu mbalimbali hupenda kumuita NJ. So kitu kama hicho hapo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Zari the boss lady who is the behavior zake, which is the behavior of Zari the boss lady. So unaweza kuona kwamba Zari the boss lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wana take fast reaction, kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchukua reaction haraka sana pindi tu ambapo kitu chochote kingeweza kutokea. Na Zari the boss lady, hiyo ndo behavior yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari kimekuwa kikimshusha sana, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zari the boss lady ni mmoja kati ya mabinti ambao ni kama ana uswahili kutokana na vile ambavyo yeye kama yeye asingeweza kukaa kimya kwa mtu yoyote ambaye angeweza kuja kumisbehave kwa upande wake, alafu eti Zari akatulia. So hiyo ndio tabia ya Zari. Ni mmoja kati ya mabinti ambao wasingeweza kukubali ujinga wowote ule uweze kuhappen kwake, hali ya kuwa anaona kabisa kitu kama hiko hapo hakipo sawa. Na Zari kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimjenga katika misingi ya kila mtu kuweza kumuogopa, kumwattack, na kitu hicho hapo ndio kimemfanya mpaka yeye awe mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiheshimika mpaka na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wasingetaka ujinga wowote katika life yake, wala asingetaka mtu yote yeye aweze kumwingilia eti kwa sababu tu wao kama wao watu wamekaa na kuanza kuleta situation ambazo hazipo. So bwana, huyo ndio Zari, ambapo Zari tunajua kabisa ameweza kuzaa na Diamond Platnumz watoto wawili ambaye ni Tiffah, Princess Tiffah, lakini pia na Prince Nillan. So bwana, kwa upande wa Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya mabinti ambao she don't care, yani yeye hajali kabisa kutokana na watu wanasema kitu gani, kutokana na nani anataka kitu gani, au nani ameongelea kitu hiki na yeye akarespondi vipi. Bali Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kukubali matokeo yote yule yale, angeamua kumove zake on, basi angeamua kumove on na asingetaka tena kutaka disturbance. Huyu ndio Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto watu wengi wamekuwa wakimwataki sana kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao sio mwongeaji sana, wala si mtu ambaye eti anaweza akakaa akaanza kuleta complication ama akaleta complain kutokana na kila kitu ambacho ameweza kufanyiwa. So Hamisa ni mmoja kati ya mabinti ambao pia ni wasanii na amekuwa akifanya hard working Kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya maisha yake. So kwa sasa hivi Hamisa anaendelea na mambo yake, lakini hizo ndo behavior za Hamisa Mobetto. So nimeweza kukutajia behavior ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia nimeweza kukutajia behavior ya Zari the Boss Lady, lakini pia nimeweza kukutajia behavior ya Hamisa Mobetto. So wewe pia unaweza ukachoose kwamba kutokana na behavior hizi, ama hata kama sijataja behavior hizo hapo, unaweza kusema bwana, kwa mimi hapa naona Zari the Boss Lady anafaa kuolewa na Diamond Platnumz, au wewe ukasema Tanasha Donna Oketch naona anafaa kuolewa na Diamond Platnumz, au mwingine akasema mi naona bwana Hamisa Mobetto anastahiki kuolewa na Diamond Platnumz. So mimi ni kuachie kazi wewe, unaweza kudrop comment yako chini ya video na kuniambia nani wewe unahisi kabisa ni moja kati ya best wife material kwa Diamond Platnumz Simba. Lakini bwana usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi hapa.